Yes, bana, mfuatiliaji wa King Po TV, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Bana, tupo na Fiza. Kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema leo ni furaha iliyoje kuweza kuzungumza na Fiza akiwa kama Fiza. So Fiza wa Sam tena ni Fiza kama Fiza kutokana na namna ambayo tunamuona. By the way, amependeza. Kumbe ni mrembo hivyo eh.
Kama unavyoniona,
Poa lakini
namshukuru Mungu.
Fiza, jina lako hilo.
Yes. Fidha.
Sawa. Kwanza pole na matatizo.
Nashukuru. Nashukuru mpaka nilipofikia ise. Kwa mapito nilopitia, namshukuru Mwenyezi Mungu hapa nilipofika sasa hivi. Na pia nakushukuru wewe King Po. Yeah.
Na pia watazamaji wetu wa King Po TV na wenyewe tuwashukuru sana.
Nawashukuru wote kwa pamoja. Pia nikimtanguliza Mwenyezi Mungu.
Kipindi cha mwanzo nilikuwa nikija hapa unakuwa mkali sana. Ulikuwa upendi kutuona. Sasa unajisikiaje kutuona mara kwa mara pengine?
Kiukweli kwa jinsi hali ya mwanzo kidogo nilikuwa sijielewi. Ila sasa hivi kwanza naona kama wapya. Kwa kuanzia kipindi kile ambapo nimepona mpaka sasa hivi na vitu vingine nahadisiwa tu ilikuwa hivi na hivi na hivi. Lakini napeleka shukrani kubwa sana kwenu nyie. Nawashukuru sana na nimeenjoy kuwaona kwa mara nyingine tena hapa.
Sawa sawa, lakini shukrani za dhati kabisa ziende kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye mweza yote na yeye ndiye ambaye ameweza kufanikisha hili jambo. Naweza nikasema pasipo njia yake sidhani kama tungefika hapa tulipofika. Si ndio?
Ni kweli.
Tulifika siku ile kwanza haukuwa sawa. Leo unajisikiaje?
Leo niko vizuri. Yaani niko vizuri, najiona ni Fiza. Yeah. Leo mimi ni Fiza. Ni mimi mwenyewe kabisa.
Fiza mwenyewe. Kwa mtu ambaye afahamu, Fiza ni mtu ambaye yukoje?
Jamani, Fiza sio yule ambaye mlikuwa mnamuona.
Mbabe mbabe yule.
Yule sio Fiza. Fiza ni mimi hapa kwa sasa hivi. Hivi ndo jinsi nilivyo. Na hiyo ndo ongea yangu nikiwa mwenyewe reality. Lakini hayo mengine ni mapito tu ya kidunia. Yeah, mimi ndo Fiza.
Sio mkorofi.
Sio mkorofi, sina ukorofi. Kwa hakika mimi sina ukorofi.
Sawa kabisa. Kwa yote ambayo ameweza kujitokeza, najua siwezi nikakuuliza maswali mengi kwa sababu mengine wewe uyafahamu. Hata kama utakuwa umeambiwa basi kwa machache kabisa. Maisha yako wewe na Sam kwa sasa yako vipi?
Maisha ya hapa nyumbani mimi na kakaangu ni mazuri. Kwa sababu hata hivyo ameniletea wifi, tuko naye. Yeah. Tunaendelea vizuri. Dada amesafiri, ameondoka. Amerudi kwake kwa sababu mambo mengine yanaendelea safi. Ila pia mimi nahitaji kusafiri pia.
Unataka kwenda wapi?
Nataka nirudi mkoani. Nataka nirudi mkoani nikafanya mambo mengine. Kwa sababu je, maisha ya kukaa namtegemea kaka hapa sio mazuri.
Kuhusiana na chuo inakuwaje?
Chuo safi tu. Nilimaliza, yani nishamaliza mimi mwaka wa 3. Kwa hapa nipo na vyeti vyangu.
Ulikuwa unasoma bado na ndio maana ulikaa hapa kwa
Hapana. Yaani nilimaliza baada nitakiwa niende mkoani ndo nikaja hapa. Dada ndo alikuwa anilipia ada, anafanya kila kitu. Sasa hivi ndo tuko hapa.
Sawa sawa. Kwa hiyo mipango yako wewe ni ipi sasa mara baada ya kufika nyumbani kijijini?
Mimi sasa hivi mipango yangu nikifika nyumbani nifanye biashara kwanza. Nijikwamue kwa hali yoyote ile ambayo niko nayo. Nifanye biashara ndogo ndogo ili niendelee na maisha yangu. Ila sihitaji tena kukaa kwa kaka sababu kaka mwenyewe sasa hivi ameoa, yuko na mke wake na pia na maisha yake. Yeah, kwa mimi kikubwa nahitaji nifanye biashara sasa hivi.
Wifi yako umempokea vyema?
Yeah, nimempokea vyema kwa sababu ni wifi yangu. Sasa nikasema nimpokee vibaya kwa sababu mimi ni Fiza.
Sina mambo ya ajabu ajabu, yani sina huo utoto wa kusema hivyo. Nimempokea wifi yangu vizuri na tunaishi naye vizuri. Na kiukweli ananipenda, nampenda.
Kiukweli anakupenda na unampenda.
Yeah, tunapendana. Yeah.
Fiza, mimi nafurahi sana kuona mtulivu, lakini pia nakuona uko tofauti, lakini pia nagundua kwa namna moja ama nyingine ustaarabu wako, eh? Unaonekana ni mstaarabu sana pia.
Yeah. Mimi ni mstaarabu, sio kwamba labda najisifia au nini. Ila unavyoniona hivi ndio jinsi nilivyo. Ya japokuwa hapo dada alikuwa ananiambia ulikuwa mkorofi sana, yani mpaka mwenyewe nilishangaa kwani ulikuwa kama vile ulibadilika. Nisamee jamani, mimi sijui chochote, sikujua chochote. Wallahi nilikuwa sijui chochote kile. Yaani dada anakuja anaelekeza baadhi ya vitu, je tunakaa tulikuwa tunaongea sana kabla hajaondoka. Yaani ndio hivyo, ulikuwa unasumbua sana, umetusumbua. Ananionyesha baadhi ya viclip ambazo sijui, ni aibu. Kweli ni aibu.
Sawa. Nataka kufahamu kitu kimoja sasa. Kwanza pole sana, najua ni aibu na nini na unajisikia vibaya kwa namna moja ama nyingine. Lakini unaamini katika upande wa hizi mambo za nguvu za ushirikina?
Kwa hali ambayo imenitokea mimi sasa hivi binafsi, inatakiwa lazima niamini, kwa sababu huwezi kuamini kama hujakumbwa na kitu chochote hicho. Ila kwa hali ambayo imetokea lazima uamini. Mimi kwa sasa hivi naamini. Sawa, naamini. Yaani sijui mambo ya ushirikina ni yapo kweli kwa hali ambayo imenitokea.
Okay. Sawa sawa. Na katika kukaa na Sam kama kakako, kuna namna ambayo unaona kabisa kama kuna vitu anazungumza kuwa na kujuta fulani hivi?
Mimi nilikuwa maana dada alikuwa ananisimulia, pia naye alikuwa ananithibitishia. Alikuwa ananithibitishia hivi na hivi. Ananiambia samahani sana kakaangu, ananiambia hamna, mimi ndo tatizo. Ila nashukuru Mungu mpaka ulipofikia. Yaani kufikia hata pia alikuwa anajutia. Yeah.
Unajutia.
Anajutia. Ila sasa hivi namshukuru Mungu tulipofikia hapa, kila mtu afanye mambo yake, tuishi kama ndugu. Na sisi ni ndugu kabisa.
Kuna kitu ambacho umeshakaa na Sam kuweza kumshauri baada ya haya yote kutokea?
Hapana. Sijakaa naye kumshauri chochote zaidi ya siku ile nilipokuja nimwambia tu asije akarudia tena haya mambo yake ya kutafuta sijui mali sijui wanawake, kaisha pata mke aoe, ameoa, asitafute tena, yani atafute kwa nguvu zake, kwa jasho lake mwenyewe. Asipende vitu vya mteremko, vina kosti. Yeah.
Na kuna utofauti wote ambao unaona sasa kwa Sam, labda kuna vitu,
Sasa hivi naamua nataka niende mkoani nikafanye biashara zangu.
na ni biashara gani ambayo unataka kwenda kufanya huko mkoani?
Mimi na interest sana kwenye kupika. Sawa, napika vizuri sana. Napika vizuri. Kwa hiyo akili yangu imeniambia nikafungue restaurant. Kubwa tu, lakini bado sijaweka vitu sawa. Nimeongea na kakaangu, akaniambia atanisupport. Ya, kwa hiyo nasikilizia mambo yakae sawa, niende mkoani nikafungue mgahawa.
Kwa hiyo kuna namna tayari ambayo ushajipanga tayari.
Ukweli kwa haraka haraka bado, ila mimi sasa hivi binafsi sina hela yoyote, sawa. Sina hela, namtegemea tu kaka naye na majukumu, sawa. Ya, kwa sababu hela nyingi sana amepoteza kwangu mimi, yani amepoteza hela nyingi sana kwangu mimi. Ya. Kwa sasa hivi bado siko sawa, ila nitamsikilizia bro anasemaje, nijue inakuwaje.
Basi mfuatiliaji wa King Paul TV, umeweza kumsikia vizuri kabisa Fiza kwa namna moja ama nyingine kwa yale ambayo ameweza kuzungumza. Basi sawa, kama kuna namna yoyote ambayo umeweza kuona hapa ya kuweza kumsupport, basi itakuwa ni sawa pia. Unaweza kutucheka kwenye namba zetu za ofisi ama pia unaweza kutuachia comment zako hapo chini kwa ushauri, itakuwa vizuri zaidi.
Lakini pia Fiza, nadhani unahitaji pia ukaribu wa watu tofauti tofauti, marafiki na nini. Kwa hiyo naamini kabisa kama unahisi kwamba unaweza ukawa na namna yote ya kuweza kumhitaji Fiza, basi kuepusha usumbufu unaweza kutoka kwenye namba zetu za ofisi, alafu sisi tutakuconnect na Fiza imradi muwe watu wa karibu kwa kuweza kumpa ushauri zaidi na kuweza kumjenga kisaikolojia. Najua kuna baadhi ya vitu vingi pengine vitachelewa kukaa sawa, lakini panapokuwa na watu wawili watatu kuanza kuongea naye, kuzungumza naye, inaweza ikawa ni jambo la kheri. Kwa hiyo lolote lile, mimi naweza nikasema sina la ziada, na Mwenyezi Mungu akubariki wewe ambaye alikuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa. Unataka kuweza kumalizia?
Cha kumalizia mimi ni shukrani tu kwa ujue watu wamesapoti sana, wametoa ushauri mzuri. Nimeona baadhi ya comment baada ya kupona, nimeona baadhi ya comment. Kikweli nimejua Watanzania sisi watu ambao hatuna ubaguzi. Sawa, Watanzania watu ambao tunajaliana, na nimefurahi sana kwa kuwa tunajaliana. Kwa hiyo naomba wenye mioyo hiyo tuendelee kuwa na mioyo hiyo hiyo. Tujaliane, Watanzania sisi ni wamoja, ni familia. Iko tu.
Basi sawa kabisa, mfuatiliaji wa King Power TV lolote hapo chini. Asante sana kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Mungu akubariki sana. Yes.